Kwamba ya kwanza nataka niwaambie ukweli. Kama kuna mtu yoyote alikuazika baada ya kusema ile kauli anisamehe, lakini ukweli utabaki kuwa pale pale. Mimi sina tatizo na mtu yoyote. Huwa nikisema jambo nimelimaliza. Sihitaji marudio, sihitaji sijui concentration, sihitaji sijui kitu gani. Kama kuna mtu alikwazika baada ya ile kauli anisamehe, lakini ukweli utabaki pale pale.
Imeisha hiyo. Nadhani dada kimekushuka. Haya, kama kuna mwingine ana, na nimekaa upande wa Shilole kwa sababu ndio upande ambao ulikuwa unaumizwa. Kwa sababu I know mimi niko na Shilole kila siku, I know najua kinachoendelea ndani. So, na mimi niseme wazi, nasema mbele ya Shilole hapa, kwa muda mrefu sana tumekuwa na mgogoro mimi na Shilole kuhakikisha haachani na mume wake. Yametokea mambo mengi sana ambayo yeye alikuwa anaona sasa imefikia hatua anakuja Baba Levo, mimi naona sasa mimi basi kama ni ndoa imeisha imeisha. Nikamwambia haiwezi kuisha, tulia. Sisi tulihangaika kwa kipindi kirefu kuhakikisha tunampata mtu ambaye atafunga naye ndoa ili aishi ndani ya ndoa. Lakini kumbuka sisi tulikuwa tuko tunazurura zurura tu mitaani huko nyuma. Tumepata mtu, ndoa ni heshima na kila kitu. Nilivyoona dada yangu ameolewa, mimi nikasikia raha sana. Nilishangilia sana. Tulipata mahela, wasanii walikuja pale tupata mahela tukaenjoy. So sikuwa tayari kuona anaachana na mume wake. Lakini imefikia hatua mtu mpaka anakushambulia na kuambia Baba Levo, naona unipendi, unataka nife, watoto wangu wataishije na kila kitu. So tukakubaliana ndani ya kikao cha ndani kwamba sasa unaachana na nani? Na mzee. Kwa tukatoka ndani na kauli moja kwamba biashara imefanya nini? Imekwisha. That why ndio maana tulisimama kwenye msimamo wetu ambao wa ndani. Tulisimama kwenye msimamo wetu wa ndani. Baada ya kuonekana tumeshindwana ndani, kusuluhishana ndani vimeisha. Bora mambo yaishe. Na this time namuona Shilole yuko happy, ana enjoy, ana furaha, ana hapigwi au sababu na yuko anafanya research kuweza kupata mtu ambaye wanaweza kuendana naye. Umeona bwana, ameshapata kaugonjwa kwa kucheka cheka, naona ni bora apate mtu. Alikuwa na nilimsema mara kwanza kwamba alijitafutia mwenyewe bondia akampiga akampasua. Sasa tunamtafutia fundi cherehani ili amshone. Sasa